Tunaomba tuongee jamani, asilimia kubwa wanaume zetu ni wachakalikaji. Hakuna mwanaume anayekaa nyumbani, na kila mwanaume ana kazi yake, ana ratiba yake ya kurudi nyumbani. Kwa mfano mimi mwanaume wangu labda ni mfanyabiashara, unajua kabisa anaondoka asubuhi, anarudi usiku. Usiku labda saa 4, saa 5, saa 6, saa 3, inategemea na biashara yake. Anafunga saa ngapi? Hakikisha mwanaume wako asubuhi anapotoka kwenda kazini, mpe cha asubuhi. Akishapata cha asubuhi anaenda kazini akiwa mwepesi kabisa, ana amani. Yaani hata mzunguko wa biashara lazima utaonekana tu uko vizuri, kwa sababu mwanaume hana stresi. Usiku amerudi kutoka kazini, hakikisha pia asilale bila tendo la ndoa. Sisi tunaelewana vizuri? Haya, kwa mfano wewe mwanaume wako ni dereva wa bodaboda, sisi tunaelewana vizuri? Asilimia kubwa madereva wa bodaboda, unakuta dereva wa bodaboda anakula kwa mamalishe. Kwa nini unaruhusu wewe mwanamke ni mama tena, wakati mwingine mwanamke wake ni mama wa nyumbani kabisa, sisi tunaelewana? Unaruhusu mwanaume wako anaenda kula chakula kwa mamalishe. Kwa nini akale kwa mamalishe? Usiruhusu mwana, yani kama wewe mama wa nyumbani unajua kabisa mimi hata kama nina biashara zangu na shughuli zangu, lakini niko nyumbani. Usiruhusu mwanaume wako akale kwa mamalishe. Jamani, sio kwa ubaya wala sipo kwa ajili ya kuharibu biashara za watu, nipo kwa ajili ya kutengeneza nyumba za watu. Jamani, mimi najisikia vibaya pale ninapoona wanaume wanalalamika au wanawake wanalalamika ndoa zina changamoto. Ndoa changamoto tunazitengeneza sisi wenyewe wanandoa. Mume wangu mimi ni bodaboda. Asubuhi saa 11 mwingine anadamka kwenda kubeba labda abiria wanaoenda stendi kuwahi mabasi kwenda mikoani. Lakini unajua kabisa mwanaume wangu mimi anadamka asubuhi. Umeelewa? Jitahidi mpe cha asubuhi kutokana na muda wake anaotoka kazini kwenda kazini. Kama basi umeshindwa kumpa cha saa 11 akakurupushwa na mteja usiku usiku, mwache aende. Saa 4 atarudi kunywa chai. Mpe, huyo ni mwanaume wako dada, na hicho ndo kilichokuleta. Mimi niko bize, nafua, nihudumie watoto. Sivyo vilivyokuleta hivyo. Yaani tunajisahau, sivyo vilivyokuleta. Mimi hata kama nilikuwa nafua, nitaacha kufua, nitaingia ndani, nitampa mume wangu tendo la ndoa, anarudi kijiweni. Utaona abiria ni hivi tu. Hivi tu, hivi. Kwa sababu mwanaume anakuwa hana stress. Mtu anakaa kijiweni, anawaza, ana mawazo. Hivi mnajua kumnyima mwanaume tendo la ndoa linamfanya na ubongo wake yani unavurugika kabisa. Tena tendo la ndoa la nyumbani. Si tunaelewana wanawake? Haya, kaenda mizunguko yake, kabeba abiria, kabeba abiria, unajua kabisa mume wangu saa 7, saa 8 lazima aje kula. Muandalie chakula chake, mpe chakula cha moto, sio unapika kuanzia saa 5, sijui nitakuwa na mashoga zangu, sijui tunasuka, sijui tunafanya nini. Lenga muda ambao unajua mume wangu anarudi, pika afike akute ugali ni wa moto, chakula ni cha moto. Anakula, anashiba, unampa na tendo la ndoa, ikiwezekana huo mchana mpe. Yaani wewe usiwe na kusema oh, asubuhi nimempa, mchana nimempa. Hiyo ni haki yake. Mpe na mchana. Anarudi zake kijiweni. Yaani unakuta mwanaume muda wote yuko na amani. Huo muda wa kuanza kusema sijui atapapalika na wanawake wengine wa barabarani ni saa ngapi? Yaani itatokea, lakini ni kwa dharura. Na hata ikitokea bado atakuheshimu, heshima yako itabaki kuwa pale pale. Muda wote atakuwaza wewe. Lakini mwanaume amerudi katoka zake huko, kakimbiza bodaboda, akafika nyumbani tena makasiriko, hamna huduma, tendo hakuna, chakula ni shida. Alafu unataka mwanaume akuheshimu, awahi kurudi. Anakuja kufanya nini nyumbani? Tunakuja kwa wale ambao wanafanya kazi migodini, wachimbaji wa madini. Mwanaume unajua saa 11, saa 12 anadamka anaenda zake mgodini. Amka mama, uwe wa kwanza, amka muandalie maji ya kuoga, usimwache akaenda bila kuoga. Mpe cha asubuhi, baba anaingia kama ana pikipiki, kama anatembea kwa miguu, anaenda zake mgodini. Kazi za mgodini kama tunavyojua ni ngumu. Anafanya kazi ngumu baba wa watu. Akitoka hapo saa 10, najua wanaume wengi wanarudi saa 10, saa 9, saa 11. Kafika zake nyumbani. Umemwandalia chakula chake kizuri cha moto. Najua mgodini wanakula, lakini hawezi kuwa wanakula chakula kama cha nyumbani ambacho wamepikiwa na mke wake. Unamwandalia chakula, anakuja anakula, anashiba, anakukula na wewe. Yaani unampa chakula anakula afu anakukula na wewe hiyo saa 10, saa 11 ya jioni. Baada ya hapo, mke wangu naenda kijiweni mara moja kupiga stori na washikaji. Unamruhusu. Hata wewe mwanamke huwezi kuwa na hasira, huwezi kuwa na makasiriko, huwezi kumkasirikia kwa sababu una uhakika muda na saa yoyote mwanaume wako unahakikisha amepata tendo la ndoa. Stress zinatoka wapi? Wasiwasi na mume wako unatoka, unakuwa na wasiwasi na mume wako, mara kidogo simu unaongea na nani? Muda huu upo busy unachati. Si, lazima uwe na makasiriko mwanamke, kwa sababu humpi mume wako tendo la ndoa. Wewe mwenyewe pia unakaa kiroho juu, lakini kama muda wote unahakikisha mwanaume wako anapata tendo la ndoa, ni saa ngapi wewe utaanza kumwaza mwanaume anachepuka?
Kwanza inapunguza hata wewe kuwa na stress, kuwazawaza kwamba mume wangu ananichiti sijui nini na nini, inakupunguzia pia. Jamani, matendo ni dawa. Hivyo pia ndo vilivyowaleta. Achana na hizo shughuli nyingine, sizo zilizokuleta hapo. Nyi wanawake jirekebisheni, itawasaidia. Hii itawasaidia sana. Mimi mnaniona kama chizi, mimi sio chizi, itawasaidia sana sana, sio kidogo. Yaani wewe ni mke wa mtu, haujui hata ratiba ya mume wako anatakiwa kula saa ngapi. Umeona kachelewa, hauna hata muda wa kumpigia simu mume wangu, mbona umechelewa kuja kula chakula cha mchana? Mume wangu mpaka sasa hivi haujaja kula, mume wangu muda wa kula unakaribia. Yaani wewe ndio mtu ambao unatakiwa kumkumbusha mume wako muda wa kula, lakini unamwacha mume wako anakumbushwa. Yaani mtu anayeuza mgahawa sehemu fulani ndo anayejua ratiba ya mwanaume wako anakuja kula saa ngapi. Akiona kachelewa, yeye muuza mgahawa ndo anampigia simu mume wako kumuuliza, Juma, mbona mpaka saizi haujaja kula au leo hauji kula? Yaani wewe hujui ratiba ya mwanaume wako, unategemea mwanaume wako anakuwaza wewe au anamuwaza yule muuza mgahawa?